Mheshimiwa Musa Sima ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuendelea kuruhusu mjadala huu ambao una tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, niwashukuru waheshimiwa wabunge sita pamoja na Mheshimiwa Waziri. Kwanza wamekubaliana na kazi ya kamati. Tunawashukuru sana kwa niaba ya mwenyekiti na wanakamati wote, tunawashukuru kwa kukubali kazi ambayo tumeifanya. Lakini Mheshimiwa Spika, umekuwa ukielekeza mara kwa mara, na hoja ya msingi hapa ni kwamba bodi inamkwamisha waziri kufanya kazi yake. Na waziri amesema na Hansard zipo. Sasa amedeclare, ina maana ili alilolisema sasa angelisema awali usingeitisha kamati kufanya kazi hii. Sasa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa waziri, sitaki kurejea sana ndani, kwa kuwa waziri amesema kwamba hakuwa anamaanisha resistance ya bodi kwenye kufanya kazi yake na ameomba Hansard. Nataka hii nikuachie meza yako au kiti chako kifanyie kazi hilo. Lakini sisi tumetekeleza wajibu wa maelekezo uliotupatia na hayo ndio yalikuwa majibu yetu. Lakini jambo ambalo naweza kulitolea maelekezo la Mheshimiwa Mwakagenda, alizungumzia kuhusiana na bodi kulipa fedha. Bodi fedha zote zile ni za Wizara ya Elimu, isipokuwa kulikuwa na mradi wa HEET. HEET maana yake ni High Education Economic Transformation, ambayo ina mchanganyiko wa miradi mingi ndani. Moja ya fedha iliyoko pale ni ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Sasa ile bodi zaidi ya nadhani milioni 79 ilikuwa imetengwa kwa ajili ya kulipa hiyo kamati ambayo Mheshimiwa Waziri aliiunda. Na hizo fedha hawezi kuidhinisha mkurugenzi wa bodi au mwenyekiti. Ni lazima waandike barua kwa katibu mkuu wa wizara, katibu mkuu ndo awape ruhusa ya kulipa hizo fedha. Kwa hiyo kwa ujumla ni fedha za wizara. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine nikushukuru sana na nishukuru bunge lako tukufu kwa hatua hii ambayo tumefikia. Asante sana.